Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN. Mamia ya wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tanga wamefuzu leo baada ya kushiriki mafunzo maalum, yani mentorship, kwa kusudi la kukuza na kuboresha mbinu bora za kuendesha na kusimamia biashara. Mafunzo hayo maalum yaliwashirikisha watu kutoka maeneo tofauti nchini. Waliofuzu walishiriki mafunzo kwa muda wa miezi 6 na kuishia kupewa vyeti.
Well done, well done. Well done. Excellent. Well done, well done. Go out there and thrive. Congratulations. Wewe, angalia kamera pale sasa. Haya, ni wako wengi, karibuni sana. Excellent, excellent. Well done. Angalia the guy with the red.
There is a lot that I've been able to learn and I'm applying in my day-to-day at work. And I can tell everyone who is looking at getting something special. You know, we learn so many things from class, but I can say you are learning from experience. Someone whom we can see every day.
I am grateful to our mentor, George Wachiuri. The lessons we have learned are invaluable and we are going to apply it, and we've already started applying them.
We have mentored 4 cohorts and we have very many success stories. There are people who joined cohort 1. Right now they have employed over 200 people. And there's one case scenario whereby somebody did cohort 2 and now they are doing a balance sheet of a billion. So this thing is working. Companies are thriving because they say success can be copied. And for me, as George Wachiuri, I want to give all the tips that we use at Optiven Group.
Suala la uchache wa wabunge wanaohudhuria vikao vya bunge limetawala kongamano.